Ilivyokwenda mbele likabadilishwa jina likaitwa Yebusi. Tumeelewana? Lilipomaliza kujulikana kama Yebusi, miaka ilivyokwenda likaitwa Yerusalemu. Lilipomaliza kujulikana kama Yerusalemu, Daudi alipoliteka likaitwa mji wa Daudi. Mji wa Daudi ikawa nyumba ya Mungu. Leo tuna Yerusalemu ya mbinguni. Na wakasema humo Yebusi, humo Yerusalemu, humo Yerusalemu viwete na vipofu hawawezi kuingia. Na Yerusalemu yetu ya mbinguni imeandikwa, huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wote wapendao uongo na kuufanya, hawawezi kuingia Yerusalemu. Wewe je, ni muongo? Wewe ni mzinzi? Kama wewe kwenu ni wachawi, mama yako alishakufundisha uchawi, babu yako alikufundisha uchawi. Kama alikufundisha uchawi, huwezi kuingia Yerusalemu, maana huko nje wako mbwa na vipofu, hawawezi kuingia Yerusalemu. Ulipozini binti, mama yako alikusaidia utoe ujauzito, hauwezi kuingia Yerusalemu. Yebusi, mji wa Daudi, Yerusalemu. Sasa kwa nini Daudi anasema atakayetaka kuwapiga Wayebusi watu wakali apande mfereji? Daudi alikuwa na sababu mbili. Sababu ya kwanza, mji wa Yebusi ulikuwa umezingirwa kwa ngome kubwa, na juu ya ukuta wa mji wa Yebusi yaliweza kupishana. Hapo wadudu wanisumbua, simwakemee. Na mji wa Yebusi juu yake yaliweza kupishana magari mawili. Kumbuka mji wa jana wa majitu yalikuwa yanapishana magari mangapi? Lakini mji wa Yebusi, naogopa, sio kama wewe unaweza. Okay, unaweza. Lakini mji wa Yebusi wenyewe juu yake boma lake yalikuwa yanapishana magari mawili kwa wakati mmoja. Sasa kwa silaha za wakati ule, na mji wa Yebusi ulikuwa na malango makomeo imara, na mji wa Yebusi ulikuwa ni mji ambao huwezi kubomoa ukuta wake, na mji wa Yebusi ulikuwa unazungukwa na askari, na wenyeji wa Yebusi walikuwa wanacheka wakati watu wa Daudi walipokuja kuzingira ule ukuta ili waweze kuingia ndani kutawala Yebusi. Wayebusi wakawacheka wakasema, hao askari wa Daudi ni vilema na vipofu na viwete, hawawezi kubomoa mji wetu. Na wakawacheka waaskari wa Daudi wakasema, ukuta wetu ni imara tena ni mkubwa, hata tukiweka viwete na vipofu na vilema waulinde ukuta wetu kuuzunguka, wanatosha kuulinda. Askari wa Daudi hawawezi kupita. Kwa hiyo wakawadharau askari wa Daudi kwa mara mbili. Moja, wakasema hawa askari wa Daudi ni vilema na viwete, hawawezi kuvunja ukuta wetu. Lakini wakasema pia hata tukiweka viwete na vipofu na vilema walinde mji wetu, bado askari wa Daudi hawawezi kuingia. Kwa hiyo wataingiaje? Wataingiaje kwenye mji ili wauteke askari wa Daudi mji, ili kusudi wajenge umoja wa kitaifa, ili kusudi walete mafanikio ya Israeli? Haiwezekani. Sasa angeingiaje Daudi? Ndipo Daudi akasema, kwa kuwa ukuta huu ni imara, kwa kuwa ukuta huu ni mgumu sana, sasa aliye tayari kuwapiga hawa viwete na vipofu wanaojiita apande mfereji awapige, alafu huyo atakuwa mkuu. Eti vijana, ilikuwa kazi ndogo kubomoa kwa kazi hiyo kazi ilikuwa ndogo au kubwa kubomoa ukuta wa Yebusi? Kuyapiga majeshi ya Yebusi ilikuwa kazi kubwa ndogo? Mbona unaogopa kazi kubwa?
Wakikwambia likizo hii uache umelima eka 5 nyumbani, mbona unaogopa? Ha, si tunasema kufanya mambo makubwa. Mbona mnasema hii? Wakikwambia kufunga na kuomba siku 3, mbona unaogopa? Wakikwambia hapa shuleni ufanye jambo kubwa, mbona unaogopa? Hivi mnajua hii miti mliokalia kuna mtu aliipanda? Mnajua hivyo? Na mnaonaje kama asingalifanya? Alifanya jambo kubwa au dogo? Wewe umeshafanya jambo gani kubwa la kukumbuka hapa shuleni ukiondoka? Form 4 wametuimbia hapa wimbo wa masikitiko, wanalia. Mmetuachia nini? Anza kufanya mambo namna gani? Form 1 anza kufanya mambo namna gani?
Makubwa.
Form 2 anza kufanya mambo namna gani?
Makubwa.
Darasa la 7 na la 6 anza kufanya mambo kubwa mambo namna gani?
Makubwa.
Form 4 je, anza kufanya mambo namna gani?
Makubwa.
Mabinti semeni, anza kufanya mambo namna gani? Wavulana peke yenu semeni, anza kufanya mambo namna gani? Yoabu peke yake akakubali kufanya mambo makubwa. Wewe uko tayari kufanya mambo makubwa? Mambo makubwa sio rahisi, eh? Sababu ya pili, kwa nini Daudi alisema wapande mfereji? Sababu ya pili, watu wa Yebusi walikuwa wametengeneza mfereji uliokuwa unaanzia kule Gioni mbali kwenye chemichemi, unaleta maji mpaka mji wa Yebusi. Walipofika kwenye ukuta wa Yebusi wakautoboa sawasawa na mfereji, ukawa unaingiza maji, halafu unafika mahali unamwaga maji kisimani. Kwa hiyo wanawake wa Yebusi hawakwenda kuchota maji nje ya mji wao. Walikuja na kusimama kisimani, wakashusha kamba chini, wakachota maji. Na wanaume wa Yebusi walikuwa wanajivuna kwamba hata kama majeshi yangezingira mji wetu kwa muda wa miaka 20, bado maji yasingekosa Yebusi. Na hivyo walikuwa wanajisumbua majeshi ya Daudi. Walipowaona walifunga milango, walipoona majeshi ya Daudi wakafunga milango, wakasema wanawake zetu hawezi kwenda kuchota huko maji, hivyo hawawezi kutekwa, na hivyo hawa askari wa Daudi ni vilema na vipofu. Wakawa wanawaangalia kwa chini juu ya ukuta hivi, wake zao wanachota maji. Wanasema hawa askari wa Daudi ni vilema na vipofu, sisi maji ya kutosha tunayo. Kwa hiyo wakadharau majeshi ya Mungu, wakadharau askari wa Daudi, kama wewe unavyodharau watumishi wa Mungu. Wengine hapa mnadharau mashemasi, wengine hapa mnadharau viongozi wa shule Sabato. Nyinyi mnaoimba mnadharau viongozi wenu. Wengine hapa wanadharau walimu wao. Wengine hapa wanadharau mama zao. Wengine hapa wanadharau baba zao. Wengine hapa wanadharau kaka zao. Wengine hapa wanadharau dada zao. Wengine hapa wanadharau hata marafiki wa wengine, kama watu wa Yebusi walivyodharau majeshi ya Daudi. Na wewe unadharau wengine. Kudharau wengine ni dhambi. Kuonesha kiburi kwa wengine ni dhambi. Hapa kuna binti mmoja anadharau sana. Ni nani huyo? Na kuna kijana mmoja anadharau sana. Ni nani huyo? Hebu mwambie huyo uliokaa naye, dharau ni dhambi.
Dharau ni dhambi.
Amesema wanafanya dharau. Amesema ataiacha dhambi ya kudharau wengine.
Ndio.
Sasa sababu ya kwanza kwa nini Daudi anasema wapande mfereji? Sababu ya kwanza, majeshi ya Yebusi yalikuwa yako ndani ya mji, ngome. Sababu ya pili, walikuwa na maji ya kutosha, kwa hiyo wakafanya dharau. Daudi akasema yeye atakayewapiga Wayebusi Na apande mfereji awapige hao Wayebusi, vilema na viwete, ambao roho yangu mimi Daudi inawachukia. Wote wakaogopa. Israeli wakaogopa. Waisraeli makabila 12 wote wakaogopa. Askari wote wakaogopa. Mashujaa wote wakaogopa. Ila Yoabu akajitoa kufanya kazi hiyo kubwa. Sikia nikwambie, ilikuwa kazi kubwa namna gani? Kwa maneno mengine, Daudi anawaambia majeshi ya Israeli kwamba aliye tayari kufanya tupate ushindi apande huu mfereji wa maji, alafu akishapanda awapige hao Wayebusi. Mfereji wa maji ulikuwaje? Sikia, nimetangulia kukwambia mfereji wa maji ulikuwa unaanzia kule Gihoni penye chemichemi, ukitoa kule maji Gihoni na kuleta mpaka Yebusi. Na mfereji ule, sikiliza kwa makini hapo, ndio ugumu unakuja. Somo letu linasema anza kufanya mambo namna gani? Ameanza kusinzia. Mambo namna gani? Je, huyu Yoabu aliyepanda mfereji, je, alifanya mambo makubwa mpaka akawa mkuu? Sikiliza, mfereji ulianzia Gihoni, na mfereji ule ulikuwa na urefu wa futi 40 kwenda juu. Futi 40 inaweza kuwa hapa na wapi? Mnisaidie. Mkurugenzi, mnisaidie, urefu wa futi 40. Urefu wa futi 40. Hili inaweza kuwa futi ngapi?
Kubwa sana hizo.
12. Sawa? Darasa hili ni futi ngapi?
12.
Sasa 12 naingia mara ngapi hapa?
Mara tatu.
Mara tatu.
Ndio.
Na pointi ngapi?
Tatu.
Pointi 3. 12 mara 3 ni ngapi?
36.
Sasa zimebaki kufika 48. Kufika 40. Pointi 3 eh?
4.
Haya.
4.
Pointi 4. Sasa chukua mti huu mara tatu uzidishe kidogo, ndio urefu wa futi 40. Imeeleweka sasa? Ni karibu ni mbali? Huo mfereji wa maji ulikuwa na urefu wa futi hizo juu. Sasa kuanzia hapa kwenye huo mfereji mpaka kule juu kumejaa maji. Imeeleweka sasa? Kulikuwa kumejaa nini? Na maji yanatembea kwa urefu huo. Hivi maji yanayotembea urefu huo yanaenda taratibu, hayaendi? Yanaenda taratibu, yanaenda haraka?
Yanaenda haraka.
Yanaweza kukuchukua, yanakuacha.
Yanakubeba.
Yaani mimi nyumbani kwetu kuna ziwa. Nilipokuwa darasa la pili nikaenda kuogelea ziwani. Nikafika mbali kidogo, nikasema ngoja nisimame.
Kudimba.
Niliposimama nikakuta maji yananifika hapa, yalininyanyua juu na kurudisha chini. Bahati nzuri nikawahi nikaogelea haraka haraka, sikurudia kuogelea mpaka leo. Sasa haya maji yanayoanzia hapa mpaka hapo juu mara tatu ni mengi, ni kidogo?
Mengi sana.
Yana nguvu, hayana?
Yana nguvu.
Yanaweza kumpeleka mtu, hayampeleki?
Kuanzia pale mpaka pale kwenye
Yanaweza kumuua au kumwacha?
Yanamuua.
Sasa yalikuwa yanaporomoka kwenye mfereji. Sasa ninyi ni wasomi kwamba hewa inatakiwa. Sikia niwaambie, zilibaki sentimita 40 maji kufika juu ya ujazo wa mfereji kwa ajili ya hewa. Kwa hiyo maji yalikuwa yanatembea yamejaa, ila wameyafanyia calculation kiasi kwamba hata watu wa kipindi hicho walikuwa wana akili sana. Kuna sentimita 40, rula moja na sentimita 10 kwa ajili ya hewa, kupitisha hewa. Na sasa Daudi anasema, anachosema hapa Biblia inaandika kwa ufupi sana. Hawa waliosoma theology wanajua kwamba Biblia imeandika vitu kwa ufupi sana. Daudi anachosema kwamba anayetaka kuwapiga hawa Wayebusi tunaowachukia aingie ndani ya mfereji, aogelee, akimaliza kuogelea afike kule kwenye kile kisima wanachochotea wanawake, Atambae kwa namna ambayo hatadumbukia kwenye kile kisima, apande tena, atokeze, ajifiche mahali, akawapiga hao askari. Ilikuwa kazi kubwa ndogo?
Kubwa.
Na ili uogelee kwenye huo mfereji wenye maji makubwa namna hiyo, kutoka Gioni mpaka Yebusi yalitakiwa masaa 4 huko ndani ya mfereji. Sasa lazima hivi, nani angeingia kati yetu hapa? Unajua sirahisishe. Uogelee masaa 4.
Kama kwenye gari masaa 2 nachoka.
Nyinyi hapa tu kutembea kwa miguu masaa 4 hatuwezi wengi.
Nyanyanya.
Hivi wazee hawa vijana wanaelewa ninachozungumza? Sinabidi wazee hawa waeleweshe vizuri zaidi. Sasa anatakiwa mtu ambaye ataogelea masaa 4, alafu anapoogelea masaa 4 hewa ataipata wapi? Aende tu ameweka juu kichwa chake hivi tu, pua ndio inapumua, lakini kuanzia hapa mdomoni maji yamejaa mpaka huko. Aogelee, atoe tu kichwa kidogo, alafu ndani ya mfereji hewa haitoshi, masaa 4 aende, nguo zimerowana, alafu mkono mwingine ana silaha, alafu mgongoni ana silaha, alafu nguo zake zimerowana, alafu akifika kwenye mfereji akishuka vibaya, maana maji yanaporomoka kwa nguvu kuingia kule ndani, na kule kwenye kisima ni parefu. Akishuka vibaya anadumbukia, ndio maisha yake yameishia hapo. Kwa hiyo afike, atambae kidogo kidogo na maji yale, alafu ashike ukuta kidogo kidogo kwenye nyufa, apande atokeze. Na atakapopanda kutokeza, ahakikishe askari wa Yebusi hawamuoni, ajifiche, atambae umbali wa meta hadi 60 hadi 67, karibu nusu ya kiwanja, ili wasimuone, alafu awapige Wayebusi, alafu awe mkuu. Wewe ungeweza hiyo?
Nisingeikubali.
Ndio sababu Israeli wote wakaogopa. Form 3 ambaye angeweza asimame.
Kazi hatari hiyo pasi.
Anawauliza form 4 ambaye angeweza asimame hiyo.
Wewe. Wewe.
Nawauliza form 2 ambaye nani angeweza asimame?
Wakati nilikuwa najua unaweza.
Form 1 nani angeweza? Nafikiri darasa la 7 moja angeweza. Nani asimame?
Preform.
Preform 1 moja angeweza hilo. Nani asimame? Nyie darasa la 6 nani angeweza asimame? Hebu ngoja, ni binti gani angeweza asimame? Ni kijana gani wa kiume angeweza asimame? Aseme mimi ningeweza. Alafu Yoabu akajitokeza akasema mimi nitaweza.
Nasimama.
Mpeni amina Yoabu. Aliogelea masaa mangapi? Kwenye mfereji mkubwa uliojaa maji, akafika akawapiga Wayebusi. Mpeni amina Yoabu. Alafu akawa mkuu.
Alosema ile ilo kwenye ubongo lilo subnini subscription.
Tangu siku hiyo Yoabu akatangazwa kuwa mkuu wa majeshi yote ya Israeli.
Subcorrelation.
Hata usipompa amina, alitangazwa kuwa mkuu wa majeshi.